Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man ijtahada wa asaba falahu ajrani wa man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun wahid. Amma ba'd, tukiendelea madarasa haya ya Al-Luma cha Imam Shirazi katika usuli al-fiqh, asema manake tumefika katika mabahithi ya hakika na majazi, sio? Asema Imam Shirazi, Mungu amrehemu, wagad yakunu dhalika biziyadatin wa nuqsan, yani ile majazi sasa manake mwisho kabisa tumesema wa amma almajazu fahadduhu ma nugila amma wudi'a lahu wa gila mastumila fi ghairi ma yaga'u at-takhatubu bihi. Fikiri hapo ndo mwisho tukieleza. Asema wagad yakunu dhalika biziyada wa nuqsan, kwa hiyo majazi inaweza kuwa ni kwa kuongeza au ni kwa kupunguza, yani kuna kitu kimeongezwa au kuna kitu kimepunguzwa. Wa takdimin wa ta'khir, na kukadimisha kitu na kuakhirisha, yani kitu ukilete mwanzo kingine ukipeleke mwisho. Asema wasti'ara, na isti'ara, tamam. Na kuna nyingine hajataja yeye katika matni ni naql almaana, yani maana kabisa tuibadilishe maana ya neno fulani kabisa tuibadilishe, na atataja zote hizi inshallah. Naam. Asema Sheikh, faziyadatu kagaulihi azza wa jalla laysa kamithlihi shay. Faziyada, basi ile ziada nini? Mfano wa majazi katika ziada nini? Asema laysa kamithlihi shay, hakuna kama. Hapa tukitafsiri neno kwa neno, kalima kalima, tutasema hakuna, yani laysa kamithlihi. Kamithlihi ni kama mfano wake, manake kama tuseme kaf, ile kaf harfu jar, ile harfu tashbih tuseme kama, kisha mithlihi tuseme mfano wake, shay'un, yani hakuna mfano, yani hakuna kama mfano wake kitu kingine. Asema hapa shekhe hapa, tukiangalia hii ibara kwa tadqiq ama kwa aya kwa ushambulivi kisawasawa, ni kama tumesema hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu, hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu. Maana ya hili neno tukiangalia dhahiri yake ni kuwa kuna kitu ambacho ni mfano wa Mwenyezi Mungu, sawa? Huu mfano wa Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake. Huu mfano wa Mwenyezi Mungu hakuna nini? Hakuna kitu kama hicho. Sijui kama, yani hakuna kama mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama tumesema kuna Mungu, kisha kuna kitu kingine kama, yani mfano wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billahi, kisha tumzungumzia huyu kitu ambacho kimefanana na Mwenyezi Mungu kuwa hakuna kama yeye. Sijui kama ndo dhahiri ya aya, manake kumekuja alama tashbihi mbili, yani kumekuja maneno mawili yanayomaanisha kufananisha. Laysa kamithlihi shay, hakuna kama mfano wake. Kwa hivyo si ati hakuna kama yeye, la, ni hakuna kama mfano wake. Hii ndio tafsiri ya dhahir. Asema shekhe wal maana, sasa ndo aeleza majazi imekuja wapi. Asema wal maana laysa mithlahu shay, maana yake ni laysa mithlahu shay, hakuna mfano wake yeye Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kama yeye. Tamam. Kihakika si laysa kamithlihi shay, maana yake ni laysa mithlahu shay, hiyo ndo maana yake. Wal kaf zaida, na ile kafu ni zaida. Tamam. Ingawa kwenye Qur'ani kama tunavyojua tutasema sila. Katika Qur'ani tutasema sila, na maulama wa kilugha wenyewe husema ukisikia kitu chochote ati umeambiwa ni zaida, maana yake ni kuwa haina maana ya zaidi isipokuwa taukidi. Haina maana ya zaidi isipokuwa nini? Taukidi. Naam. Na hapa tukisema laisa kamithli shay ni kuwa ile maana ya kafu imeondolewa, ni ile maana ya kafu ya zaidi imeondolewa, bali ni kutia tu taakid, ni kutia tu taakid. Maulama wengine wasema ile kafu ya kwanza huiribiwa ama afwan, maana yake ni mithl, yani kama umesema laisa mithl mithlihi shay, ama hufasiriwa ile neno mithli, yani laisa kamithlihi, basi mithlihi ile tutasema nafs, yani kama tuseme laisa mithla nafsihi shay'un.
Laysa kanafsihi shay, yani ile mithl tusiseme mithl ni mfano, la, bali tuseme mithl yani ni nafsi yake. Wengine wamefasiri hivyo, yani kwa hivyo itakuja ile takdiri ni kuwa laysa mithla nafsihi shay. Tamam. Na mfano mwingine afwan, maulama wasema hiki hakika ndo ni ablagh fi nafi. Hii katika elimu ya balagha wanasema ni ablagh fi nafi, yani ukisema laysa kamithlihi shay, yani hii ndo kama umekataa kihakika. Mfano wake wanasema mithlaka la yabkhul, mfano wako hawi na ubakhili. Naweza kusema bwana wewe ni mtu hufanyi ubakhili, lakini nikisema mfano wako hana ubakhili, yani ni ablagh, yani kuwa umekataa kihakika, umekataa kwa zaidi tuseme. Naam. Hata wao hutueleza mfano, wasema kwa mfano ukiambiwa Zaidun laysa asadan, Zaid si nini? Si simba. Kisha useme Zaid laysa kal asad, Zaid si kama simba. Kisha useme Zaid laysa kamithli al asad, Zaid si mfano wa nini? Wa simba kabisa. Maana watu ukiangalia hii ya tatu ina nguvu zaidi katika nafi. Ya tatu ina nguvu zaidi katika nafi. Hii jumla ya tatu yani laysa kamithli al-asad, yani Zaid laysa kamithli al-asad, asema hii ina nguvu zaidi. Kivipi? Ni kama umekataa kufanana kwa njia zote, hakuna ufanano wowote ama hakuna mfanano wowote. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu akatumia laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Naam, hiyo ni almajaz biziada. Kisha kuna majaz bin nuqsani. Majaz bin nuqsani asema hapa Sheikh wannuqsan kagaulihi ta'ala, na kwa kupunguza ni kama maneno ya Mwenyezi Mungu asema was'alil qarya, was'alil qarya, waulize kijiji. Hapa kihakika kuna kitu kimeondolewa. Asema wal muradu, na maana yake ahlul qarya, wal murad ahlul qarya, na maana yake ni ahlul qarya, yani was'al ahlal qarya, was'al ahla alqarya. Asema fahudhifa almudhaf, basi ile mudhaf ikafutwa ambayo ni ahl, ndo mudhaf ile. Kisha wa agama ama fahadhafa almudhaf, akafuta ile mudhaf akaondoa. Wa agama almudhafu ilayhi, wa agama almudhafa ilayhi mugamahu, na ile mudhaf ilayhi ikaekwa mahali pa nini? Pa mudhaf. Ndio maana tukasema was'al alqaryata. Tamam. Kisha akaeleza wataqdim wa ta'khir. Kabla tuende pale, watu huuliza huwa na swali, na hili swali hili mwenye warakati amelijibu ni lile lile. Mtu aweza kusema jawab li suali mugaddar. Mtu aweza kuwa na swali, mtu akiwa na tarkizi hapa atakuwa na ishkali. Ishkali yenyewe ni kuwa nyinyi mmesema taarif ya majazi ni kutumia neno katika maana ambayo si yake, ni kutumia neno katika maana ambayo si nini, si yake. Hapa laysa kamithlihi shay was'alil qarya, katika hizi aina mbili za majazi maneno yote yanatumika kwa maana yake ya hakika, hususan tukiangalia upande wa nuksani, hususan katika upande wa nuksani wa almajaz bin nuksani, was'alil qarya, is'al imetumika kwa maana yake ya hakika na alqarya imetumika kwa maana yake ya hakika. Je, majazi iko wapi? Je, majazi iko wapi? Jibu la i'tiradhi hii kihakika ni kuwa hapa hatuangalii neno katika hizi jumla, hatuangalii neno bali tuangalia jumla, bali tuangalia nini? Jumla. Vipi yani? Ona ukiangalia neno kweli kila neno limetumika kwa maana yake, lakini ukiangalia jumla, ile jumla ya kwanza laisa kamithlihi shay, ni kuwa imetumika nafyu mithla almithli. Nafyu mithla almithli imetumika kumaanisha nafyu almithli. Sasa hapa ndo majazi imetokea, ni kuwa neno lenyewe dhahiran ama asli yake ni kukataa mfano wa mfano, ni kusema hakuna mfano wa ule mfano wa Mwenyezi Mungu. Imetumika hiyo kumaanisha ama kukataa nafyul mithli. Kwa hiyo nafyu mithli almithli imetumika kumaanisha nafyul mithli. Hii ndo upande wa majazi. Na ile ya pili imetumika was'alil qarya kumaanisha was'al ahla alqarya. Kwa hiyo zote mbili si kwa maneno hasa. Kwa hiyo tukiangalia kwa jumla ni kuwa kiupande wa jumla ndiyo kuna majazi, maanake jumla ambayo yatumika kukataa kuwa Mungu ana mfano, Asli yake ni kuwa yakataa mfano wa mfano, na ile jumla ambayo yazungumzia kuuliza watu wa mji ama watu wa kijiji, ni asli yake ni kuwa uliza kijiji. Kwa hiyo hatuangalii kila neno kivyake katika jumla hizi mbili ama katika majazi, katika nukswani na nini na ziada. Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na wanakaida wanachuoni watuambia kila neno, ambayo hii ni faida ya upande wa kinahau pia, yani nafikiri itakuwa imelemea zaidi upande wa kinahau, kwamba kila neno ikiwa lina irabu ya lafdhi na mahali. Maanake kama ile laysa kamithlihi shay, utaambiwa labda kaf, alkaf harf jar zaid, sio? Kisha utaambiwa itwaje mithl majrur lafdhan mansub mahallan. Kwa hiyo maulama watuambia ukipata neno liko hivi ambalo lina irabu upande mmoja wa lafdhi na upande mmoja wa mahal, basi neno lile, ile herufi iliyokuja tu kabla yake ni nini? Ni zaid. Ile herufi iliyokuja kabla yake ni nini? Ni zaid. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, tukirudi katika Lumaa, asema shekhe wataqdimu wataakhir, wataqdim wataakhir kagaulihi azza wa jal. Sasa na hii takdimu na taakhiri ni kama maneno ya Mwenyezi Mungu, walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Na yule ambaye katika Sabihisma, na yule ambaye ametoa, amefanya yani ile mimea ama malisho, kwa tafsiri nafikiri ya Adag ni yale malisho, mar'a ni malisho, ambaye amefanya yale malisho, ameyatoa yale malisho, faja'alahu ghuthaan ahwa, na akafanya ghuthaan, tuweza kufasiri imma ni kama makapi au majani, Ni kuwa faja'alahu ghuthaan ahwa, ahwa yani meusi, akafanya yale majani yawe meusi au hayo makapi yawe meusi. Asema wal muradu, na maana ya ibara hii, yani aya hii asema akhraja almar'a ahwa, ni kuwa yale mimea au yale malisho ya Mwenyezi Mungu ameyatoa yakiwa meusi. Kisha asemaje? Faja'alahu ghuthaan, kisha akayafanya yawe sasa majani au makapi. Kwa hiyo hapa asema fagaddama wa akhara, basi akakadimisha, kuna kitu amekileta mbele ambayo ni faja'alahu ghuthaan, hiki amekikadimisha. Wa akhara, yani ameakhirisha nini? Neno ahwa. Naam, hii ni majazi. Kisha asema shekhe wal isti'aratu kagaulihi ta'ala, na isti'ara katika neno la Mwenyezi Mungu asema jidaran yuridu an yanqadha, jidaran yuridu an yanqadha, ukuta wataka kuanguka. Fastaara fihi lafdha al-irada, basi akafanya kuifanyia isti'ara lafdhi gani? Al-irada, akafanyia lafdhi irada, ndio ikafanywa majazi, ikafanywa isti'ara. Kwa ajili gani? Kihakika ukuta hauna irada, ukuta hauwezi kutaka. Ukuta ni katika jamaadati, kama tulivyoeleza tulipokuwa tueleza, yani kuwa dalili ya kuwa katika Qur'ani kuna majazi ni kuwa ukuta hauwezi kutaka, lakini ikatumika neno hili kwa ajili ule ukuta ulikuwa ushaanza kuanguka, yani kama ambaye tumeufananisha na kuwa unataka kufanya nini? Kuanguka. Asema shekhe, wama min majazin, na hakuna majazi yoyote illa walahu hakika, isipokuwa hiyo majazi ina hakika. Asema lianna gad bayanna, kwa kuwa sisi tumebainisha katika taarifu anna almajaza, kuwa ile majazi manugila ni ilonukuliwa, ilotolewa amma wudhi'a lahu, katika ile maana ya asli ilowekewa. Wama wudhi'a lahu, na lile ilowekewa, huwa alhaqiqa, ndio hiyo ni hakika. Sasa hapa inamaanisha ni kuwa neno lote la majazi lazima lina uhakika wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile majazi lazima kuna maana ya asli, ndio maana tukaita hii ni majazi. Lau ingekuwa hakuna maana ya asli, basi hii ndio ingekuwa maana ya asli, ndio ingekuwa ni hakika. Kwa hiyo majazi yoyote lazima ina nini? Ina na hakika. Tamam. Ingawa kuna wanazuoni wengine kidogo wameangalia, wanasema kiakili, je, kwaweza kuwa na neno ambalo lina majazi na halina uhakika? Ni iftiradhiyat na ihtimalat, yani wanaketi wanazuoni wakizungumza munakashat ama kuzungumza mambo kama haya. Baadhi ya maulama wamesema lau tutapata neno ambalo neno hilo lina maana fulani, lakini lile neno lisiwahi kutumika, Waarabu wasiwahi kulitumia neno kama hilo, Kisha tupatane na neno la majazi, tupatane na neno la majazi, yani neno hilo hilo, afwan, neno hilo hilo lisitumike katika ile maana yake ya asli, bali litumike katika maana ya majazi, litumike katika maana nyingine, basi hiyo itakuwa ni majazi na haina uhakika. Kwa ajili ya hakika ni neno kutumika katika ile maana iliyowekewa. Sasa asema lau tutapata neno la asli lina maana fulani, lakini ile neno lisiwahi kutumika, kumaanisha halijatumika uhakika katika uhakika wake, kisha lije litumike katika maana nyingine, basi inakuwa tumpata majazi kabla ya uhakika. Lakini hii ni bahthi, yani kuna maelezo mengi, na wengine wanatoa mfano wasema kama neno Rahman, wanasema kama neno Rahman hususan kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa halijatumika katika maana yake ya asli, na hili neno limekuwa minal azal. Tamam, ni mabahithi ya aqida, tusije tukaingia sana. Naam. Kuna na majazi, yeye shekhe hajataja, tutatoa mfano wake almajazu bin naqli. Almajaz bin naql, yeye amesema almajaz biziyada wa binuqsani wa bitaqdimin wa ta'khirin wa isti'ara, na katika mashuhuri zaidi ni an-naql, yani kuwa tunanukuu lile neno kutoka maana fulani mpaka kutumia maana nyingine. Kutoka maana fulani ilikuwa lile neno litumika katika maana fulani, sisi tukainukuu kabisa tukabadili ile maana yatumika kumaanisha kitu kingine. Akatoa mfano mwenye Waraqat ametaja hii almajaz bin naqli, mtu akitaka kwenda kuangalia uzuri zaidi, kalghait, neno ghait, yani choo kikubwa, azakumullah. Neno hili kihakika sasa tutatumia neno hili kumaanisha kinachotoka. Tutatumia neno hili kumaanisha nini? Kinachotoka. Lakini kihakika neno hili lamaanisha ile sehemu ya kukidhi haja. Kihakika neno hili hutumika kumaanisha ile sehemu mtu anayokidhi haja ndio huitwa al-ghait. Hii ndio maana yake ya asli. Na imekuja katika hadithi kwa maana zote mbili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia katika neno katika maana ya uhakika akisema idha ata ahadukum alghaita, mmoja wenu akija katika ile sehemu ya kutoa haja. Kwa hivyo hapa imetumika katika ile maana ya asli. Fala yastakbil alqibla wala yuwalliha dhahrahu sharrigu au gharibu. Hii imekuja kwa maana ya nini? Ya asli. Tamam. Kwa maana ya uhakika. Ama maana ya itwaje? Maana ya majazi pia imekupokewa katika hadithi riwaya nyingine, si riwaya hii, lakini hadithi kwa maana ile iliyosema idha ataitumul ghaita, mmoja wenu akija ile sehemu ya kukidhi haja, asema fala tastakbilu alqibla wala tastadbiruha, basi musielekee qibla wala musiupe mgongo. Kisha asema bibaulin wala ghait, kwa kukojoa, yani kwa mkojo, azakumullah, au nini, au choo kikubwa. Sasa hapa imetumika kwa maana gani? Kwa maana ile ya majazi. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam, na kwa hayo kisha yani shekhe ataingia katika fasli nyingine, atasema faslun wa yu'rafu almajazi, atatueleza namna gani twajua majazi, namna gani twajua neno hili hapa limetumika kama majazi. Inshallah tutaangalia bahthi hiyo ama maelezo hayo ama fasli hiyo katika darasa ijayo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.